Amul Jamaa, baada ya Alimamu Al-Hasan kutanazal na kumwacha yeye aendelee na madaraka, ule mwaka ukaitwa Amul Jamaa. Na tabaan zote hizo ni majina ya kisiasa tu, lakini uhalisia wenyewe hakuna jamaa wala hakuna maa.
Ndugu zangu Waislamu, je, ni kweli ya kuwa hakuna amul jamaa, ilikuwa ni siasa tu za Muawiya? Haya maneno si kweli. Na mimi kila nikisema jamani, huyu ni Shia, huyu ni Rafidha, huyu ni Qurmuti, watu wanatusema bwana, nyinyi kila anachokisema cha uongo, kila anachokisema cha uongo. Sasa kama wewe ni muongo, sasa sisi tusemeje? Wewe ni muongo, je, watu wasiseme kwamba wewe ni muongo? Anta kadhabul ashir. Bas, huwezi ukasema hakuna amul jamaa, huwezi ukasema hivyo, ukasema eti ilikuwa ni siasa, wakati hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amul jamaa aliutabiri mwaka huo, kama ilivyokuja katika Sahih Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda katika mimbar akiwa amemshika Hasan. Mtume akasema, inna ibni hadha sayyidun, hakika mjukuu wangu huyu ni bwana. Walaalla Allah, na nataraji kwa Allah, huenda Allah subhanahu wa ta'ala an yusliha bihi baina firqataini au baina taifataini minal muslimin. Mtume asema nataraji kwa Allah kupitia huyu mjukuu wangu Hasan atakuja kusuluhisha makundi mawili ya Waislamu ambao watakuwa wanapigana. Mtume anatabiri, na Mtume si muongo, maana Allah sema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume anachotamka ni wahi. Mtume anamwambia maswahaba, huyu mjukuu wangu atakuja kusuluhisha Waislamu ambao watapigana. Na makundi hayo tulizungumza tokea mwanzo katika halaka zilizopita, wanawachuoni wanaeleza na riwaya sahihi zaeleza hivyo na vitabu vya tarehe vinaeleza hivyo. Makundi hayo mawili ilikuwa ni kundi la Muawiya na kundi la Sahaba Ali. Baada ya kupigana kwa muda mrefu, baada ya kupigana kwa miaka na miaka, baada ya Ali kufariki, kundi lake likaongozwa na mtoto wake Hasan. Hasan akalichukua kundi la babake Ali, akamfuata Muawiya kule aliko katika ikulu yake, wakaenda kufanya suluhu, na mwaka ule ukaitwa ni Amul Jamaa. Riwaya ziko nyingi. Yani mimi nasema hata kwa wale ambao labda maarifa yao yapo chini, wasome kile kitabu kinachoitwa Khulasatu Nurul Yaqin, sio ile khulasa ile kubwa, Nurul Yaqin ile kubwa, wasome Khulasatu Nurul Yaqin hii ndogo tu, mlango wa mwisho kabisa, mwisho wa kitabu kuna muallifu pale ameandika Amul Jamaa, mwaka wa umoja. Huyo Rafidh anasema hakuna mwaka wa umoja, ilikuwa ni siasa zile. Anapinga hata utabiri wa Mtume. Tukiwaambia Waislamu Mashia wanamkataa mpaka Mtume, watu hawatuelewi. Mtume anatabiri Amul Jamaa kuwa Waislamu baada ya vita ya muda mrefu watakuja kuwa kitu kimoja. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki, kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala alisema qad ya'isa alladhina kafaru min dinikum, wale waliokufuru wameshakata tamaa kuwa sasa Uislamu tayari umeshasambaa. Mtume sallam kuna hadithi anasema inna shaitana au inna iblisa qad ya'isa an yu'bada fi jazirati al-arab, wa fi riwaya inna iblisa qad ya'isa an ya'budahu al-musallun. Mtume asema ibilisi huyu, shetani huyu, ameshakata tamaa ya kuwa hawezi tena kuabudiwa na Waislamu, hawezi tena kuabudiwa na watu wenye kuswali. Kisha Mtume akasema lakini taharishu bainahum, lakini kuna kitu kimoja ibilisi hajakata tamaa, kuleta uchochezi kati ya Waislamu. Kitu hiki ibilisi hajakata tamaa mpaka leo. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia maswahaba. Wallahi maneno ya Mtume hayaanguki chini. Baada ya Mtume kufariki tu ikapita miaka kadhaa, maswahaba wakaingia katika fitna, wakaingia katika uchochezi, maswahaba waliuana wao kwa wao.
Na ndio maana hata mwanachuoni Ibn Hajar al-Haytami anasema, na katika mambo ambayo watu wa sunna wanatakiwa kulazimikiana nayo hasa Waislamu ni asukutu bima jara baina sahaba, ni kuyanyamazia yale yaliyotokea baina ya masahaba. Kuna maeneo masahaba waliteleza, walifanya makubwa, lakini kwa jitihada, kila mmoja alifanya yale kwa nia nzuri. Someni tarehe. Yani inawezekana tukisema hivi mtu akaelani alifanya kwa nia nzuri kivipi? Kasome tarehe. Mashia ni waongo. Mashia wanaponukua haya matukio wanayanukuu katika sura ambayo sio. Sasa huyu anakuja anasema hakuna amul jamaa, hakuna mwaka umoja bwana, ilikuwa ni siasa za Muawiya tu zile. Wewe ni kadhabu, kwa sababu wanawachuoni wakiwemo kina al-Imamu Shafi'i, wakiwemo masahaba kina Abdullah ibn Abbas, kina Abdullah ibn Umar, akiwemo Muawiya mwenyewe, akiwemo Hasan mwenyewe, wote hawa wameita mwaka ule kuwa ni amul jamaa. Waislamu wakawa kitu kimoja baada ya vita ya muda mrefu, watu wakafanya suluhu, na Allah anasema wasulhu khairun, na kufanya suluhu ni bora. Huyu kadhabu anasema ule mwaka ilikuwa ni mwaka wa kisiasa. Ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu tuelewe kuwa mashia ni waongo. Wanaposoma hizi tarehe wanapindisha uhalisia wake. Halafu kuna nukta moja akasema, leo ukitaja fadhila za Ali unaonekana kuwa wewe ni Shia. Si kweli hayo maneno. Kuna vitabu vingi vya Ahlu Sunna vimetaja fadhila za masahaba. Hata Sheikhul Islam kwenye kasida yake Qasidatul Lamia anasema hubbu sahabati kullihim li madhhabu wa mawaddati alqurba biha atawassalu. Sheikhul Islam asema kuwapenda masahaba ndio madhehebu yangu, na kuwapenda watu wa nyumba ya Mtume, kwa kufanya hivyo mimi natawasal kwa Allah. Ndio msimamo wa watu wa Sunna. Halafu yeye huyu Shia akasema yeye ni mtu wa Sunna. Yeye si mtu wa Sunna, yeye ni Rafidha. Yeye ajitia tu, lakini tangu lini wewe ukawa Sunni? Kwa sababu vitabu vyetu vya Kishafi vyatuambia mtu wa Sunna ni yule ambaye hawatukani maswahaba. Wewe wasemaje Muawiya ni mnafiki, maswahaba waliritadi, kina Abubakari wote ni makafiri. Unaanzaje wewe Shafi wewe kuwa mtu wa Sunna? Bakia kuwa Rafidha, jidhihirishe kwa watu mimi ni Rafidha. Na ndio maana Waarabu wana maneno yao mazuri kabisa, wanasema atuyuru ala ashkaliha taqa, ndege wanaofanana huruka pamoja. Yani kama wewe wenzako wote mmashia, mada zako zote ni za kishia, madhahari yako ni Shia, kwa nini usiwe Shia? Mwatukana maswahaba, kwa nini usiwe Shia? Utakuwa Shia tu. Hata ujiite mtu wa sunna Sheikh, utabakia kuwa wewe ni Rafidha kurumutu. Na wallahi Waislamu watajua kwamba wewe ni Shia, hata ufanyeje, hata useme mi sufi, we Shia, mi sufi, we Shia, khalas. Sisi tunataka watu waelewe kwamba wewe ni Shia basi.